Pendekezo la kuwapa mabawabu ama askari bunduki wakiwa kazini linazidi kuzua mjadala miongoni mwa viongozi na wananchi, baadhi wakihisi kuwa huenda hatua hiyo ikaiweka nchi hii kwenye hatari ya utovu wa kiusalama. Hata hivyo, wengine wameunga mkono hatua hiyo wakidai kuwa itakomesha uhalifu kabla ya kutendeka. Mbunge wa Mumias Mashariki Ben Washiali tayari amesema atawasilisha mswada wa kurekebisha sheria ya usalama ili kuhakikisha silaha hizo haziishii katika mikono ya magaidi.
Pendekezo hili limeshabikiwa na kampuni za walinzi wa kibinafsi kujumuishwa katika orodha ya wale watakaopata leseni kubeba bunduki kwa usalama wa nchi. Baadhi ya wananchi wanaofia huenda hatua hiyo ikaiweka nchi hii kwenye hatari zaidi. Mbunge wa Mumias Mashariki Ben Washiali amesema kumeshuhudiwa visa vya utumizi mbaya wa silaha kwa wale wanaomiliki bunduki na huenda visa hivyo vikaongezeka.
If we have to proceed with arming security officials manning these buildings, we must, one, come up with law. Two, we must involve security agents in identifying that who would qualify to be given an ammunition.
Aidha amesema huenda mabawabu hao wakashawishiwa na makundi haramu kutumia bunduki hizo visivyo, ikizingatiwa malipo yao duni na wanaotekeleza ugaidi baadhi wametambuliwa kuwa ni Wakenya wenzetu.
I am not about to allow a situation where we are now arming people we are not sure of, and in the course arm terrorists who may want to come in, apply for employment and be listed and be employed, and then to end up injuring and killing.
Hata hivyo, Washiali ambaye pia ni kiranja mkuu katika bunge la kitaifa ameahidi kuwasilisha hoja ya kufanyiwa mabadiliko sheria ya usalama. Kulingana naye, wamiliki wa majumba yenye watu wengi watalazimika kutafuta huduma za polisi walio na bunduki na wala sio mabawabu.
We would rather empower the police officers who are actually trained by professionals to man this. And I would rather we increase even the number of police officers that have been enlisted, recruited for further training, but put some minimal fee for the owners of the building, because even those security officers who are currently managing, it's not for free.
Kulingana na takwimu za serikali, kuna takriban kampuni 1,000 za walinzi wa kibinafsi humu nchini zinazowaajiri mabawabu zaidi ya 500,000. Ni pendekezo ambalo limezua mjadala miongoni mwa wenyeji na hata viongozi, baadhi wakihisi kuwa labda pengine hatua hiyo itapelekea kuongezeka kwa visa vya uhalifu nchini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Mumias, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.